Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mwamba kweli kweli Stephane Ki Aziz amejiunga na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuanza rasmi kambi na klabu hiyo, lakini pia kuanza mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzie. Sasa rasmi Stephane Ki Aziz amejiunga kwenye mazoezi na wachezaji wa Yanga kwa ajili ya michezo inayofuata. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini Yanga hii inaendelea kuwa tishio kwa wapinzani na inaendelea pia kuwa ya moto kweli kweli. Kwa hayo na mengine mengi, endelea kuwa nasi sako kwa bako, ili usiendelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Nikiwa niko nao hapa wachambuzi wa zamu, lakini pia niko nao pia mashabiki wa klabu ya Yanga Kadege Chauya pamoja na Nalinga Mfaume. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli. Kadege Chauya, uko vizuri au lalamiki?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri. Wala silalamiki.
Sawa. Bana, kwako pia Nalinga Mfaume, afya yako bila shida wala shaka ni njema kweli kweli, Uzima upo?
Ya, kabisa kabisa. Nipo na namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Ndio. Sawa. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza gurudumu tukiwa na afya tele kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga Stephane Ki Aziz mapema kweli kweli. Mimi nataka nifahamu kutokea kwako kwanza, Nalinga Mfaume, nini hasa ambacho nakiona kwa Young Africans C baada ya kuongezeka Stephane Ki Aziz?
Mi nitakuwa na maoni ya tofauti kidogo.
Yes.
Kwa sababu Aziz Ki nimemshuhudia akiwa Yanga tangu anatoka zake ASEC Mimosas anakuja Young Africans kwa mara ya kwanza. Nimemshuhudia akiweza kuwa na Young Africans takriban kwa misimu miwili mpaka mitatu.
Yes.
Akaondoka zake, amerejea tena kwenye Yanga hii. Of course Aziz Ki aliondoka, of course hakuna alichowaofa kikubwa sana Young Africans mpaka anaondoka. Yani in terms of Young Africans kuna vitu anavihitaji. Kwa mfano ligi kuu, baada ya kuondoka yeye ligi kuu nikaona Young Africans bado wameendelea kutawala tu ligi ya ndani. Kwa hiyo kimataifa achievement kubwa ilikuwa ni finali ya kombe la shirikisho peke yake. Umeona? Kwa hiyo kuongezeka kwake kwa msimu huu inategemea Young Africans wana malengo gani. Malengo ya Young Africans ni at least kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa hasa Champions League ambayo Yanga wapo. Kwa quality ya Aziz Ki nimeona, yani tunaijua wazi kwamba limitation yake ipo wapi au limit yake iko wapi. Aziz Ki anakimbia kwa umbali wa kiasi gani, wapi hawezi kufika, wapi anaweza kufika. So kwa Young Africans kwanza hakuwa kwenye mipango yao kama Yanga. Yani Aziz Ki hawakuwa kwenye mipango ya kumsajili msimu huu. Just kilichotokea ni mchezaji mwenyewe ndo ameamua kurudi Young Africans, akaamua kupush kwamba anahitaji arejee Young Africans aliko huko, labda alikuwa hana furaha. Kwa hiyo kama timu imemsajili mchezaji ambaye hakuwa kwenye mipango ya wao wenyewe, as long as kwa vile Aziz Ki anapatikana, basi wakaamua tu kumleta kwenye club. So for me naamini binafsi hakuna.
Na wewe unaona Yanga ilikuwa haimuhitaji Stephane Ki Aziz, ni kweli kabisa.
True,
Na hizi taarifa umezipata wapi wewe Nalinga Mfaume za kwamba Aziz Ki mwenyewe ndio amejileta Yanga na kuwa kwenye mipango ya Young Africans?
Yes, na ndio maana ukiangalia usajili wake umekuwa wa mwisho. Umeelewa?
Kuwa wa mwisho ni kwa ajili ya strategy labda ya club, kwa sababu Yanga wamepata zaidi ya milioni 250 kwa ajili ya Stephane Ki Aziz kwenye utambulisho.
No, yani Sawa, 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 tufanye Yanga walikuwa wanamhitaji.
Kwa hiyo mchezaji akiwa wa mwisho ina maana hahitajiki kwenye klabu, amejipeleka mwenyewe. Nalinga Mfaume.
Sawa, tufanye kwamba Young Africans walikuwa wanamhitaji. Tufanye. But for me naamini kwamba hakuna kipi ambacho wataenda kuofa Young Africans ambacho tulimshuhudia kwa muda wa miaka miwili au misimu miwili akiwa Young Africans aliweza kuwaofa. Tumeona wakiwa na Aziz Ki Young Africans kuna sehemu walishindwa kufika, unaelewa, ambapo sasa hivi Young Africans wanahitaji kwenda. Kwa mfano ukiniambia ligi kuu Young Africans wameshachukua mara kadhaa hata Aziz Ki akiwa hayupo. Ila kwenye michuano ya kimataifa tumemshuhudia last time alikuwa na Young Africans wakaishia robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns wakaanza kuondoshwa pale. Kwa hiyo Aziz Ki tunajua limitation yake. Kwa hakuna kipya kwamba kama kipindi kile angekuwa na ubora mzuri basi tungeshuhudia Aziz Ki angeweza kuichukua Young Africans pale alipo na kwa sababu anaenda kucheza kwenye namba ambayo crucial. Ameondoka Okero, yeye ndio anaenda kuchukua ile nafasi kwenye eneo la namba 10, kwa maana atakuwa ndio creator wa Young Africans. Sasa tunamjua na Young Africans wanafahamu limitation ya Aziz Ki iko wapi. Kitu ambacho aliwaofa miaka miwili iliyopita hakuna kipya. Alikuwepo alikotoka kule Benghazi, Libya, hakuna alichokiofa. Alikuwepo Wydad hakuna alichokiofa. Kwa hiyo for me naamini ni usajili ambao binafsi Aziz Ki ndo alikuwa anahitaji sana Young Africans kuliko Yanga kumhitaji Aziz Ki.
E bana, mimi niweke nukta hapo kwanza kidogo kwako na Linga Mfaume, ili niamie kwa Kadege Chauya mzee wetu, nipata kumsikia ni kweli anayosema na Linga Mfaume, ama wewe nini hasa ambacho nakiona kwa mchezaji wenu Stefan Kiaziz ambaye ameungana na klabu na kuanza mazoezi rasmi leo hii kwa ajili ya kusukuma gurudumu la klabu yenu ya Young Africans. Kadege Chauya, nini hasa ambacho unakiona kwa upande wako?
Mimi kwa haraka haraka ninachokiona hapa kwamba ni kweli Aziz Ki alikuwepo na akatufanyia mambo makubwa kwa sisi mashabiki wa Yanga. Akatufanyia mambo makubwa tu. Na watu kwa kweli walikuwa wameteseka sana. Kwa sababu Aziz Ki anapokuwepo pale mbele mipira yote ya indirect kick au mipira yote iliyokufa akisha 90% ni goli. Na ndio maana Aziz Ki aliposema kwamba huko sina furaha, sielewelewi, Yanga kumwambia karibu nyumbani.
Okay.
Rudi nyumbani. Shemeji rudi nyumbani. Shemeji karudi.
Yeah.
Sasa kwa Yanga hii, kwa usajili uliofanyika mwaka huu, sijui nisemeje.
Okay.
Nashindwa kuelewa.
Sawa.
Yaani mwaka huu nakwambia hivi Yanga hii
Unashindwa kuelewa.
tuliishia robo finali, tukatolewa. Tukaenda kwenye kombe la shirikisho mpaka finali.
Yeah.
Lakini kwa Yanga hii sasa hivi tunakwenda ligi ya mabingwa ya Afrika mpaka finali na kuchukua ile kombe kwa usajili huu.
Sawa.
Na kocha huyu tulikuwa naye mwalimu huyu.
Vipi unaona akipata nafasi Stefan Kiaziz kwenye kikosi cha Yanga cha sasa ambacho huenda kimekuwa na thamani kubwa kuliko vikosi vyote vya Yanga vilishawahi kupita pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Sio akipata namba, Aziz anaingia moja kwa moja kwenye namba.
Acha bwana.
Aziz kaletwa kwa sababu aje pale kucheza nambari 10 na jezi yake nambari 10.
Hata kustruggle kidogo haiwezekani.
Haiwezekani kwa kiwango alichokuwa nacho. Tena sasa hivi kaenda kujiongeza, kaenda kuongeza kitu. Kaenda kujiongeza kujiamini. Kaenda kuongeza ubora. Kaenda kukutana na makocha wakubwa hapa Afrika. Kwa hiyo tunakwambia Azizi atatugea kitu ambacho cha tofauti. Hawa kina Tule. Washambuliaji wetu wale wa mbele pale kina Mwalimu wajiandae kufunga magoli mpaka wenyewe watachoka.
Okay.
Kutokea hapa viungo wa chini hawa. Watakuwa wanapewa mipira, yani hata kama ukikuwa wewe Sisco leo unasajiliwa Yanga, unakwenda kusimama pale, wewe unafunga tu. Kutokana na nyuma pa viungo tulikuwa nao.
Hatari kweli kweli.
Yanga imesajili. Yanga imeleta watu, na imeleta watu wa mpira, sio watu wa majaribio kusema mpaka tumsubiri. Aziz Ki akianza kucheza mechi ya kwanza tu, moja kwa moja anaingia kwenye mfumo, moja kwa moja tunaenda kuwashambulia watu na moja kwa moja tunakwenda kuchukua pointi 3.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini huyo ndio Kadege Chauya. Umepata kumsikia namna ambavyo anaendelea kunguruma nasi hapa studio. Anakuambia Young Africans ni moto, ni moto, ni moto.
Hatari.
Anashindwa kuwalewa na kwa namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa. Kadege Chauya, ukitazama pia pale kwenye klabu yako ya Yanga, unadhani nani mpaka sasa kwenye sajili mpya inakuonyesha wazi kwamba hapa hatujapigwa, hela zetu zimeenda kihalali kabisa?
Yaani nimeangalia kwa haraka haraka kile kikosi chote kile. Kwa wale wote waliokuja wageni wale. Wote engineer hajakosea. Kaleta watu wa mpira. Unajua engineer alisema kabisa kwamba katika mwaka ambao anakwenda kufanya usajili wa ajabu mpaka dunia ishangae, Tanzania washangae, ndio mwaka huu, na ndio kweli kafanya hivyo hivyo. Pale hakuna mchezaji wa kumsubiria sijui mpaka sijui kama Okello alipokuja. Maana Okello alipokuja kule Vipers sijui Uganda kule, ile ni kama academy tu kwa Yanga. Na ndio maana alipokuja huko akabidi kwa struggle tukamsubiri, lakini kwa sababu Yanga wanajua kumtengeneza mchezaji.
Yes.
Tukampamba, tukamtoa pressure, bwana, nakwambia hata kama angekuja Dumbi ya Yanga vile vile angionekana mchezaji bora tu. Kwa sababu sisi mashabiki na wanachama huwa tuna kawaida moja. Huwa tunamtengeneza mtu wetu. Na nikuongezee kitu, Sisco, wewe mwenyewe nafikiri una watoto.
Ndio.
Mwanae shuleni ukimwona anakuwa nafasi ya 50 40 ngapi huko. Mtoto yule wewe usipende tena kumshusha pressure, yani kumfanya mpaka aendelee kushuka apotee kabisa.
Sawa.
Kinachotakiwa mtoto yule mpambe, mwambie una uwezo. Wewe utakuwaje mtu wa 50 huko 40? Wewe mbona ninavyokuona tu umbile lako na ulivyo. Wewe katika shuleni pale ni mtu wa pili au wa kwanza katika lile darasa.
Okay.
Tena darasa mimi nilikuja kulikagua nikakuona wewe una dalili za kuwa mtu wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo ndio wachezaji wa Yanga. Wanapokuja Yanga tunawapamba, tunawapa, tunawatoa pressure, wanatulia. Ndio mpaka unaona leo Okello tunamuuza kwa milioni ya hela. Kwa sababu ya nini? Ya Yanga tunajua kuishi na wachezaji. Simba wanachokosa kitu kimoja. Kwa mfano Dumbi sasa hivi. Dumbi sasa hivi anaonekana ndio mchezaji mbovu duniani haja kutokea. Wakati kwao palikuwa anafunga. Huko kwao Dumbi ya mahali mpaka wakamwona wakamchukua. Lakini wamefika hapa wameshampa maneno, wameshamtoa katika mchezo, haelewi wala hajui chochote.
Yaani haelewi mpaka sasa anajuta hata kuja Tanzania. Kwa sababu amekuja kwenye timu ambayo mbovu, ambayo haina ushirikiano.
Okay.
Kwa hiyo mnapokutoka huko kwenu, mnapokuja hapa Tanzania, njoeni Yanga. Yanga utafanikiwa tu. Kwa hiyo Aziz Ki atakwenda kufanya kazi moja ambayo haijawahi kutokea. Kwanza kashapata uzoefu, kwanza anajiamini zaidi na anakwenda kufanya Yanga itakuwa inafunga magoli mengi kuliko miaka yote ya nyuma ilikopita. Yaani mwaka huu ninachokwambia Cisco, Yanga tunakwenda kutangaza ubingwa wa mechi ya 15 ya 16. Inachoendelea mbele pale, hiyo raundi ya pili wanaita litakuwa ni bonanza tu. Kombe na kwa Yanga lishatangaza. Hiyo ni ligi ya Tanzania. Ligi ya mabingwa mpaka fainali na kuleta ligi ya mabingwa hapa. Na ndio lengo letu. Lengo letu sio kuzifunga sijui Pamba, sijui Coast, mpaka timu yoyote itakayokutana na Yanga tu ipokee kichapo. Na sio cha chini ya goli 3 kwenda mbele. Ndio maana unaona Yanga wamesajili kwa uwezo mkubwa. Pesa ya Simba iko benki. Na namba asili Moka isahau. Ndio tatizo niliona hili. Sasa hivi nikwambie ugomvi Simba kuna ugomvi mpaka mashabiki, huyu anaongea hili, anaongea hili, wenyewe kwa wenyewe. Mnandi anaongea hili, si Iblisi ndani anaongea hili, si Kisugu anaongea hili, si kuna dada mmoja yule si anaitwa nani, si yule ana Mziwanda naye, yaani vurugu. Viongozi ndio siseme.
Du.
Mangungu ana ugomvi na Magoli, huku mashabiki wanagombana. Yaani ni vurugu pale, ni vurugu. Kwa hiyo sisi tunapotokea vurugu hivi na sisi ndio tunafurahi sasa. Yaani vurugu hizi ziendelee, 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 ziendelee. Watu waendelee kugombana, Yanga inaendelea kushinda tu. Yanga inaendelea kukusanya makombe. Wao wanakuwa kwenye vurugu. Sisi tunafurahi sana hizi vurugu zao. Yaani Mungu ni mwema.
Haya, mnafurahia vurugu zao, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Juhudi zenu za kufurahia mnatoa wapi? Ama ndio kusema kwamba vita ya panzi, furaha ya kunguru.
Wewe unavyoona kwani Yanga mpaka sasa hivi ilikuwa hajachukua kombe la klabu bingwa au si nisemeje? Kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya Simba.
Kabisa.
Lakini walipo kwenye vurugu hivi na kuhakikisha Yanga anachukua kombe la klabu bingwa.
Kabisa.
Kwa sababu hapo kwenye vurugu sisi tunataka kuwafunga huko. Hakuna cha Mwarabu wala mzungu. Sisi ni kuwafunga tu.
Duf. Haya, huyo ni Kadege Chauya, mwanachama na shabiki lalia wa klabu ya Yanga. Nimalizie kwako Lalinga Mfaume. Namna ambavyo Yanga wamemaliza usajili wao, unaona ni sajili nzuri kwa kutokea ama ni sajili za maneno mengi huenda zisiende kuwalipa hasa kiwanjani?
Of course performance tumeona. Sajili ndo zile Young Africans wamefanya. Tumeweza kuwashuhudia tangu Yanga Day kwenye ngao na mchezo wa kwanza wa ligi. Of course wanacheza vizuri, lakini bado yani yale matarajio ambayo watu wengi wamekuwa wakiyahitaji bado. Kwa mfano kwenye mchezo wa kwanza wa ligi tumeona namba waliofunga magoli ni wale wale ambao walikuwepo, ukimtoa mchezaji mpya Shalulile ambaye ameweza kufunga goli la mwisho. Kwa hiyo unamwona Boka, Max Nzengeli, man of the match Max alikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo bado wachezaji ni wapya, tunahitaji kuwaona na tunahitaji kuwapa muda kidogo tuone kitu gani ambacho wamejaliwa nacho. So far ni sajili ambayo kwa hiki ambacho nakiona naweza nikasema sio ule usajili kwamba yes this is yes team. Inanikumbusha Yanga ambayo aliweza kusajili vizuri, ilikuwa ni ule msimu ambao miaka 4 ya Simba inamalizika, wao wanaingia sasa na sajili zao nzuri, wakina Mahera, wakina Kisinda, wakina Morocco, wanaenda wanachukua kombe baada ya misimu 4 mfululizo kupita, Simba akiwa amedominate ligi. Kwa hiyo usajili wa msimu huu umekuwa ni msajili kwanza binafsi naamini haukuwa wa kiufundi 100%. Umekuwa na siasa nyingi kwenye sajili za Young Africans msimu huu. Kuna wachezaji wameingia kwa lengo la kujaribu tu kufanya namna gani wapinzani labda wateteleke, lakini sio sajili za kiufundi moja kwa moja kwamba yes mwalimu amehitaji hivi na Young Africans wanasajili. Mfano usajili wa Shalulile, umeelewa, ni sajili tu za kisiasa, lakini usajili wa Selemani Mwalimu, lakini pia ukitoa huo usajili wa mwisho ambao Young Africans wamefanya Aziz Ki, ni sajili kama tatu hivi Young Africans. For me naamini kulikuwa hakuna ulazima wa wao kuingia sokoni na kuweza kuchukua hawa wachezaji ambao wamewachukua. Waliokuwepo for me naamini wangeweza kupata chance. Na kuna hatihati kwamba kabla dirisha lijafungwa kuna baadhi ya wachezaji ikiwemo beki yule South Africa, beki yule ambaye alitoka ligi ya South Africa, Young Africans wana beki fulani hivi, jina limenitoka, umeelewa? Ni beki ambaye kabla dirisha lijafungwa alikuwa anapigwa chapuo kwamba angeweza kuondolewa kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu ya performance yake. Tuliona kwenye Yanga Day kitu gani ambacho aliweza kukifanya, full of mistakes. Kwa hiyo for me naamini ndo kwanza mapema tuendelee kuwapa muda wachezaji wa Young Africans tuone Nini ambacho wanaweza wakakiofa. So far so good, naweza nikasema 50% ni usajili wa kiufundi, lakini 50% sio usajili wa kiufundi.
Bana sawa, Lalinga Mfaume na nondo zake kwa Young Africans, lakini tusubiri kuona majibu yatapatikana kwenye pitch. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Kadege Chawe pamoja na Lalinga Mfaume. Kwa pamoja tunasema tukutane kwenye kipindi kinachofuata. Sisi hatuna la ziada, waila lika masalam.